Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustini Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 25 Septemba. Wazo letu, unapokuwa na uwezo usiuzike. Unapokuwa na uwezo usiuzike. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale 12 akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wabaya wote na kuponya magonjwa. Ndugu msikilizaji, Donald Macmillan, mvumbuzi wa Arctic, alipokea barua kutoka kwa mtu ambaye hakumjua alipokuwa anaanza safari ya kwenda mbali kaskazini. Kwenye bahasha palikuwepo na maneno haya: ifunguliwe wakati kila kitu kimeenda vibaya sana. Barua haikufunguliwa hata baada ya miaka 50. Macmillan aliwataarifu marafiki zake hakuna kitu kilienda vibaya sana miaka hiyo yote. Kufikiria kuwa mambo yameenda vibaya ni mtazamo. Donald huyu alikuwa na mtazamo chanya. Tuitumie nguvu ya mtazamo chanya. Tawi la mti alipo ndege linapovunjika, nguvu haipo katika tawi la mti, bali katika mbawa zake. Hii ni nguvu iliyopo ndani. Nguvu hii kwa Kigiriki ni dunamis. Tunapata maneno ya dynamite, dynamo na dynamics. Inasema ukimtazama machoni simba kwa muda mrefu anaondoka na kwenda zake. Macho yana nguvu, dunamis. Mzazi anakanya kwa jicho. Hii ni nguvu ya mamlaka, kwa Kigiriki ni exousia. Kwa ubatizo na kwa sakramenti ya kipaimara na wengine kwa sakramenti ya daraja takatifu, tumepewa nguvu, uwezo na mamlaka, tuvitumie. Tusiuzike uwezo tuliopewa. Nguvu ni zawadi, ni rasilimali inayosaidia kutoa huduma. Mamlaka ni haki ya kutoa huduma. Mfuasi wa Yesu inabidi kuamua kwa busara wakati na mahali pa kutumia rasilimali hiyo. Wajibu mkubwa mfuasi alionao ni kumtegemea Mungu kabisa. Kama ndege shorewanda hawezi kudondoka bila Mungu kutia maanani, ni yamkini kuwa ufalme hauwezi kukua bila msaada wake. Tunaalikwa kusafiri na mzigo mwepesi. Utume ni wa Yesu, si wako. Ujumbe ni wa Yesu, si wako. Safiri na mzigo mwepesi. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujioji. Ni nguvu ya namna gani iliyofichika ndani mwako? Kwa nini kusafiri na mzigo mwepesi? Nguvu ya mtazamo chanya ni nguvu ya namna gani? Tusali na kuomba. E Yesu, umetupa nguvu, uwezo na mamlaka, tusaidie tusivizike. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustini Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, anayekuletea tafakari. Unapokuwa na uwezo usiuzike. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja kinachopatikana duka la vitabu la Ujirani Mwema, duka la vitabu karibu na Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, Catholic Bookshop Msimbazi Center, RC Bookshop Musoma na Catholic Bookshop Moshi. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.